Huku siku 10 zilikuwa zimeisha. Kauli zako zilitusaidia sana mpaka mkuu wa mkoa akaja, asingefika.
Mzee, simamia hapo, usitembee yani.
Mkuu wa mkoa, wewe mwenyewe, hawa wananchi hata robo haifiki, hakuna matangazo. Tukipata msiba wanatangaza, lakini jambo la ajabu hawa wamehamasishwa tu na sisi tuliokwenda Mkonze. Mkuu wa mkoa, hili swala ni la kisheria, sio siasa. Mkataba umeunganishwa na mwanasheria upande mmoja, sisi upande wa pili hatujahusika, lakini tuliukubali kwa sababu ya uelewa. Hatujaelimishwa watu walio wengi, mambo ya urasimishaji, upimaji hatuyaelewi, lakini tumeukubali. Wakafika katikati humo, wenyewe walioutunga kubaliana unga wameshindwa, wakataka kuunganisha mwingine. Kwa kifupi, hizi kero zinaashiria wananchi wako, wewe ni mgeni umekuja, lakini ni kwa sababu ya baadhi ya viongozi wanaokumbatia hii kampuni ya upimaji, kuna mkono huko. Hawa watu unaowaona, mimi nimehangaika maofisini kuanzia na Mtumba, nikarudishwa Nane Nane, bado nikakuta zile nyaraka zote tulizokuwa tumewasilisha zimenyofolewa wakati tunafika Nane Nane. Jamaa akakosa atusaidie. Kwa kifupi, hapa natamka wazi, kuna mkono wa mtu. Lengo ili tumalize. Nimesikia mheshimiwa unasema kwa ajili ya kunongeneza mheshimiwa Mavunde. Hapana, ni kwa sababu tumesaidiwa na waandishi wa habari zaidi, ndio wametusukuma mbele. Ili tatizo limekuwa ni kero la muda mrefu. Kila tukiingia ofisini yanageuka, njoo mchukue majibu, atupate majibu, atupate majibu. Tumefikia hatua mheshimiwa tukashangaa. Kilichotuleta hapa kukusanyika hapa, ingawa tuko wachache, tumekuja kuchukua majibu kwako, sio hawa. Jibu lenyewe ni kwamba hii kampuni unaondoka nayo au uondoki nayo. Moja tu. Kama alipo mheshimiwa, tunasimika mahakamani kwa sababu ni jambo la sheria. Baadhi ya mkataba vipengele vyote walivyovivuka. Mimi sitaki kurudi kwa wenzangu waliokuwa naongea nimenyang'anywa hiki, kuanza historia. Msimamo ni ule ule, kampuni na wanaoikumbatia. Haiwezekani miezi 6 kupima miezi 6 ukaluka ikaja mpaka sasa hivi tunafukuza mwaka wa 4. Hivi jamani, sheria ifanye kazi jamani, muogope hata Mungu. Hivi vipande vya kurudia, huyu umenyang'anya kwenda huku kwenda huku. Mheshimiwa, tunaomba tupate jibu, uondoke na kampuni yako, utupe jibu kusudi hawa watulipe. Watu wametuathiri kisaikolojia, pesa zimetembea. Sio kwamba tunaongea waandishi habari lazima utawapa nauli. Huwezi kuwaondoa hapa ukaja kusimama hapa bila nauli. Wanafanya kazi ya kutangaza ili tuweze kusaidiwa mambo yetu. Mheshimiwa, tunashukuru, hatuna mengi zaidi, lakini hitimisho, tumesubiri jibu kwako, uondoke na hawa watu, vinginevyo unasababisha, kwa sababu wamezalisha migogoro kwa kipindi chote, hakuna walichofanya. Mheshimiwa, sina mengi zaidi. Vigezo vimeshawasilishwa, mashamba waliouza hivyo viwanja vipo kwenye nakala hiyo, barua tulizokuwa tunafuatilia, kila kitu kipo. Kwa hiyo kwa kifupi, mheshimiwa, uweze kupata sura kamili ya Michese mara hapa tulipo ndivyo ilivyo, kwa sababu hawa sio wageni maofisini. Tunakutana na mkurugenzi alishawahi kuja hapa akadai kuleta watu kuna nini, lakini hakuna kilichoendelea. Kwa hiyo kwa kifupi, mheshimiwa, jibu ndo hilo, utupe jibu au tuangalie, kwa sababu wewe ndio rais wa mkoa huu na tuna imani hapa wote wako chini yako, unapaswa kuwawajibisha, uamshe mmoja mmoja ajibu kero za watu.
Na leo umefika Michese, tunaomba ufanane kama Rais Magufuli, hata Mama Samia ajaribu kusikia. Yaani hapa tulipo, ukienda kwa huyu utamwambia huyu, ukienda kwa huyu iko hivi. Natoa mada. Wewe ulisema kwamba tumalize tatizo la Michese, sio ardhi tu, na pia na uongozi. Nataka nivunje kama alivyokuwa anavunja marehemu Magufuli. Sisi hapa Michese Zamani tulikuwa tuna, mimi nimezaliwa mwaka 70 hapa Michese, mpaka sasa hivi ninaelewa 1 hadi 2, lakini hawa uongozi wa chini unatupatia shida. Nyinyi ambaye mko juu hamjui ya huku. Kwanza balozi, cha kwanza viwanja ni kweli tumedhulumiwa. Kuna rasilimali za mchanga kutoka Mkonze kuja huku Ilolo, hatujasomewa mapato na matumizi mpaka leo. Tunavunja leo kama kunioga ndogo, tumekubali. Toka diwani ameingia hatujasomewa mapato na matumizi mpaka leo. Kuna viwanja vilikuwa viko wazi, ni vingi, hata sehemu ya kaburi katudanganya, katuenda kununulia kule kadogo tu. Kuna mradi wa audit Benki ya Dunia ilikuja kutuchimbia kule Ilolo, liko kwenye mashamba yetu, maji hatupati, na mashine inafikiri itakuwa hamna. Na ninaomba leo kama tunaondoka, tuma ziara yako nikakuonyeshe matukio ambayo yako Michese. Huu ugonjwa wako wenyeji, kwanza kata hatuijui. Na leo naomba ulinzi. Sajabu naweza nikaondoka na wewe nyumbani kwako niende nikaishi. Kuanzia kata kuna mapungufu makubwa. Wakiona kwenye siku za uchaguzi wanakuja kukaa meza, tujadili nini? Na hata hili la kujadili kwamba kampuni imenifanyia hivyo, tujadili meza, ina maana wenyeji ndio wameifundisha na hii kampuni. Na niliwahi kumpigia mkurugenzi wa kampuni toka Dar es Salaam. Mimi sijui kusoma na kuandika, lakini najua kwa taratibu ya katiba ya nchi, sheria. Mwenye kampuni nikamwambia, wajumbe tuliochagua wameshakuharibia kampuni, kwa sababu ndio anayeelewa shamba langu na ndio anayeelewa mipaka yangu. Wajumbe bodi ya kwanza tuwahi kuivunja, baadaye utaikuta iko ofisini pale pale imekaa tu inasikiliza, hapa tufanyaje, hapa tufanyaje, wapi. Ninaomba hii ziara ambayo umeifanya, hata Mama Samia, tunaomba hiki cheo cha leo utatoka Michese. Ugonjwa wa Michese sio wa leo. Naomba wananchi niwaulize, mnalilia viwanja, maji mnayo? Je, mipira iliyotoka kwenye mradi wa Audit Benki ya Dunia pamoja na serikali, sababu ni kodi yetu, mipira mpaka sasa hivi imechimbwa, wanamwagia nyanya huko. Kama ni diwani, tunaye mtoto bado mdogo sana, lakini ameshindwa kuijali kata, kesha ichezea mpaka kero inakuja inamfikia kwa leo. Anajisikiaje hapo alipo? Nafikiri nisinufaishe watu wengi, utanitafuta kwa muda wangu mkuu wa mkoa nikueleze makubwa zaidi.
Kiongozi wangu wa mtaa Mzinje hajatoa taarifa mkuu wa mkoa, mpaka sasa hivi tuko wawili tu. Na mimi nilikuwa mtu wa kwenda mjini. Kufika hapa nikasikia redio, nikaona watu wengi, nikauliza kusema mkutano wa kero zetu. Kwa hiyo mimi nataka kusema hivi, kampuni hii ilikuja na sumu Michese, ikaja ikasambaza kuanzia wenye viti wa mitaa, mheshimiwa diwani, ngazi zote. Hata ukienda ukaanza kwenda kulalamika matatizo yako, yani unaonekana kama nguruwe wa porini anayekula mahindi. Kero ya pili, mimi mwananchi wa mtaa wa Nzinje, kuna kero, kuna kero. Lakini namshangaa mwenyekiti wangu wa mtaa juzi anaenda Mkonze, anasema mtaa wa Nzinje hakuna matatizo au kero zozote. Mimi mwenyewe pale nyumbani kwangu, wale vijana tuliokuwa nawachagua wakaja wakaweka bikoni zao, nikamuuliza tu kwa ustaarabu, baba, hapa naomba nieleweshe kiwanja au nini? Akanambia mama, hapa wewe barabara inapita nakata chumba. Sikulala, asubuhi nikaamka nikaenda ofisi ya upimaji, nikaenda kumkuta yule mtaalamu, akanionyesha, akasema mama, una viwanja 6, Nikamuuliza, nataka uniambie, angalia vizuri, kuna chochote kilicho niathiri barabara au eneo lolote la biashara? Akasema mama, hakuna. Nikasema naomba unionyeshe, sababu mimi naona tu vitu vinatembea. Akanionyesha. Sasa na mimi yule kijana nilimjibu nikasema hivi, sasa mbona kuna mtu ananiambia kiwanja? Kwa hiyo ndugu mkurugenzi na ofisi yako yote, yani watumishi wote wa serikali, hii kampuni, yani sasa hivi ukiondoka, naomba ina yenyewe iondoke, iende hivyo viwanja walivyobana vyote. Kampuni itakayekuja ije turekebishie. Ninaomba jiji, mipango miji ije ipange vizuri. Wezi binafsi siwataki.
Nilikuja kwenye upimaji wakanipa namba, nikaenda kulipia. Nilivyoenda kulipia nimerudi, naambia basi naomba nifuate na nini, nataka niweke na nini nianze kupiga msingi. Wakasema kiwanja chako kipo kwenye
Kali Agostino Chelea na naishi mtaa wa Muungano B hapa hapa Michese, kata ya Mkonze. Na mambo manne, lakini nitayasema kiufupi. Jambo la kwanza kabisa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwanza ni kushukuru. Nimshukuru kamishna wa ardhi kama yuko ofisini kwako, ndugu yangu, asante sana. Kama jambo hili litafanikiwa, tunaweza tukamwandikia hata rais akupandishe cheo.
Pazo ongea na wengine waongee.
Sasa jambo la kwanza, kampuni hii tuliingia nayo mkataba tarehe 27 mwezi wa 9 2018 kwa mkataba wa miezi 6. Akashindwa kutimiza ule mkataba. Tulipomuuliza akasema mkurugenzi amenipa mkataba mwingine. Sasa huo mkataba mkurugenzi aliyompa ndio sisi wananchi, na hii kampuni iko kwenye majengo ya mheshimiwa diwani, na mheshimiwa diwani anapokuja pale anakuta watu wanalalamika, wanailalamikia kampuni. Namwambia mheshimiwa diwani, una kauli wewe, si diwani wetu? Anasema hilo jambo halinihusu, linawahusu watu wa jiji. Sasa kama unaondoka na kampuni na watu wa chama kama wapo, na mheshimiwa diwani naye pia hatumtaki. Yes, tunasema jambo lingine,
Ndio simame huku wewe.
jambo la pili ni kuchukua asilimia.
Simama hapo, weka mic. Weka mic hapo mbele.
Ukiangalia kwenye mkataba wa tarehe 27 mwezi wa 9 2018, hatukukubaliana na kampuni ichukue asilimia. Tulikubaliana kwa muda huo wa miezi 6 tutakuwa tunalipa 200,000 200,000. Ikishaisha miezi 6 kamaliza mkataba, tunaanza kulipa 150,000 kwa tamko la waziri. Lakini mpaka leo hii bado wameng'ang'ania zile asilimia. Kwa mfano mimi niongee, kwenye eneo langu wamechukua viwanja 7, ambaye ukipiga hesabu ya 200,000 ni sawa sawa na milioni 4 na 200,000 ni thamani ya kiwanja kimoja, tena inazidi, lakini wamechukua viwanja 7. Jambo lingine, kuna kiwanja kingine kimepitiwa na barabara. Kwa kweli na mimi napenda maendeleo. Sasa nilipowaendea nikamwambia eneo langu lingine la shamba limepitiwa na barabara ya mita 20, mita 15, mita 10, mita 10 10. Kuna independence ndani, yani pale katikati kuna kipleft. Nikamwambia sasa hili eneo ambalo nimechukuliwa tu zima, mimi kwa kweli siwezi kugoma kwa sababu barabara ni moja ya maendeleo. Wakasema vile viwanja tulivyochukua kwako sasa tutakurudishia kwa sababu umekubali hili lingine, barabara zimepita, huwezi kuwa na malalamiko mengine, basi zile asilimia tulizochukua kwenye eneo lako la viwanja 20 basi tutakuachia. Lakini mpaka leo ukiwauliza wanasema ile ni mali ya jiji. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nimalize na watu wa chama kama mpo hapa, tuna mwenyekiti mmoja tu wa serikali ya mtaa Na wajumbe wake ambao wanatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Bwana Hadison Mbea na wajumbe wake wanatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini sio diwani, sio wenye viti wa Nzinje wala Bwawani hapa tulipo. Yaani Mheshimiwa diwani, naweza nikasema kama nilivyotamka Mheshimiwa mkuu wa mkoa, hata diwani hatumuhitaji. Nimemaliza.
Oa mjomba, shika mic.
Hebu tulia kidogo hapo.
Kwenye mkondo wa maji. Nikasema mbona wenzangu huku wamejenga na huku wameweka matofali, wakasema kipo kwenye mkondo wa maji. Nimetembea mpaka nikachoka. Leo nikasema ngoja tu nije iwe mara ya mwisho, ikishindikanika niuze tofali zangu. Basi kweli nimekuja nikakuta mkutano na hii risiti yangu niliyolipia
Sasa
200,000.
Kwa jina naitwa Veisi Michael Mbile. Mimi ni mama mjane. Tatizo langu au kero yangu, mimi mume wangu amekufa ghafla kwa ajili ya eneo ambalo liko Bwawani. Kila ninapoenda nikitaka kwenda kupimiwa, wananiambia wale waliokuwa wameshindwa watawakatakata na mapanga. Kwa hiyo mimi nimekaa sielewi eneo langu linaishia wapi, nimefanyaje? Nikiwauliza viongozi wanasema wametenga sehemu ya makaburi. Hapo nipo hapo tena hapo jirani. Hapo jirani wananiambia mimi sehemu yangu imechukuliwa na mwenzangu ambaye ni jirani, ambaye yeye jirani sehemu yake imechukuliwa na barabara. Sasa inabidi yeye yule jirani aje kwangu. Mimi kama mimi maskini ya Mungu, nitaingilia wapi? Nitatokea wapi? Na mimi na watoto yatima, na mimi ni mama mjane. Naomba nani viongozi nisaidie.
Na naishi mtaa wa Muungano B hapa hapa Michese, kata ya Mkonze. Na mambo manne, lakini nitayasema kiufupi. Jambo la kwanza kabisa, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kwanza ni kushukuru. Nimshukuru kamishna wa ardhi kama yuko ofisini kwako, ndugu yangu, asante sana. Kama jambo hili litafanikiwa, tunaweza tukamwandikia hata rais akupandishe cheo.
Pazo, ongeongea na wengine waongee.
Sasa jambo la kwanza, kampuni hii tuliingia naye mkataba tarehe 27 mwezi wa 9 2018 kwa mkataba wa miezi 6. Akashindwa kutimiza ule mkataba. Tulipomuuliza akasema mkurugenzi amenipa mkataba mwingine. Sasa huo mkataba mkurugenzi aliyompa ndo sisi wananchi. Na hii kampuni iko kwenye majengo ya mheshimiwa diwani. Na mheshimiwa diwani anapokuja pale anakuta watu wanalalamika, wanailalamikia kampuni. Na anamwambia mheshimiwa diwani, una kauli wewe, si diwani wetu? Anasema hilo jambo halinihusu, linawahusu watu wa jiji. Sasa kama unaondoka na kampuni na watu wa chama kama wapo, na mheshimiwa diwani naye pia hatumtaki. Yes, tunasema jambo lingine,
Njoo simame huku wewe.
jambo la pili ni kuchukua asilimia.
Simama hapo, weka mic. Weka mic hapo mbele.
Ukiangalia kwenye mkataba wa tarehe 27 mwezi wa 9 2018, hatukukubaliana na kampuni ichukue asilimia. Tulikubaliana kwa muda huo wa miezi 6 tutakuwa tunalipa 200,000 200,000. Ikishaisha miezi 6 kamaliza mkataba, tunaanza kulipa 150,000 kwa tamko la waziri. Lakini mpaka leo hii bado wameng'ang'ania zile asilimia. Kwa mfano mimi niongee, kwenye eneo langu wamechukua viwanja 7, ambaye ukipiga hesabu ya 200,000 ni sawa sawa na milioni 4 na 200,000 ni thamani ya kiwanja kimoja, tena inazidi, lakini wamechukua viwanja 7. Jambo lingine, kuna kiwanja kingine kimepitiwa na barabara. Kwa kweli na mimi napenda maendeleo. Sasa nilipowaendea nikamwambia eneo langu lingine la shamba limepitiwa na barabara ya mita 20, mita 15, mita 10, mita 10 10. Kuna independence ndani, yani pale katikati kuna kipleft.
Nikaambia sasa hili eneo ambalo nimechukuliwa tu zima, mimi kwa kweli siwezi kugoma kwa sababu barabara ni moja ya maendeleo. Wakasema vile viwanja tulivyochukua kwako sasa tutakurudishia kwa sababu umekubali hili lingine, barabara zimepita, huwezi kuwa na malalamiko mengine, basi zile asilimia tulizochukua kwenye eneo lako la viwanja 20 basi tutakuachia. Lakini mpaka leo ukiwauliza wanasema ile ni mali ya jiji. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nimalize na watu wa chama kama mpo hapa, tuna mwenyekiti mmoja tu wa serikali ya mtaa na wajumbe wake ambao wanatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Bwana Hadison Mbea na wajumbe wake wanatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini sio mdiwani, sio wenye viti wa Nzinje wala Bwawani hapa tulipo. Yaani Mheshimiwa diwani, naweza nikasema kama nilivyotamka Mheshimiwa mkuu wa mkoa, hata diwani hatumuhitaji. Nimemaliza.
Oa mjomba.